Anga angavu kumulika pande zote. Dondoo zisizo potofu tusambaze kote kote. Tukae kwa utulivu, burudani kwa wote ndani ya Sema Africa Media. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV. Ni mimi mtangazaji wako Huzaima Salum, na leo tutakuwa na mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa cha Kalamu ya Mshairi. Na leo nipo na miongoni mwa washairi ambao wanafanya vizuri katika tasnia ya mashairi. Habari yako na unaendeleaje na hali yako?
Nashukuru sana, si jambo sana, naendelea vizuri.
Nende moja kwa moja kukuuliza baadhi ya maswali kwa faida ya watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Sema Africa Media.
Karibu sana. Karibu sana.
Unaitwa nani na wapi unatoka?
Mimi naitwa Mwalimu Mariam Khamis Masudi, ni mwalimu wa skuli ya sekondari ya Kiponda. Ni mwalimu wa somo la Kiswahili, lakini pia ni mwalimu wa sanaa katika skuli hii.
Kwa faida ya watazamaji, labda ni kitu gani ambacho kilikufanya ujikite katika tasnia ya mashairi?
Kwanza niseme ni kipaji kutoka kwa Mungu ambacho Allah amenijalia, lakini pia utashi wa kuingia kwenye mashairi. Niliwahi kumsikia mama yangu wakati huo mimi mdogo kabisa akighani kibeti cha shairi, lakini sikuwa najua ni kitu gani kwa wakati huo. Nikavutiwa na kile ambacho alikuwa kikifanya, hatima yake na mimi nikajikuta nimeegemea upande huo wa ushairi.
Sasa kama tunavyojua washairi ni wengi ambao walipita wakongwe, labda ni mshairi gani ambaye alikuvutia zaidi nawe ukasema hakuna budi nawe ujikite katika tasnia ya mashairi?
Kuna washairi wakongwe akina Mohamed Seif Khatib, kuna washairi akina Haji Gora Haji, lakini pia aliyenivutia zaidi nikazidi kuupenda ushairi ni bwana mmoja anaitwa Mohamed Abbas maarufu Zungu. Huyu nilisoma naye katika chuo cha ualimu Nkrumah. Kwa namna alivyokuwa kighani na kuchambua mashairi yake nilikuwa nikivutiwa naye mno. Kwa hiyo nikalazimika na mimi kujiegemeza katika uga huu na hadi leo naendelea vyema na hii kazi.
Je, unaweza kutupa kionjo kidogo ili tuweze kuburudika?
Naweza kufanya hivyo. Hakika kiwaka gizani nuru ni matarajio, mbona mambo megeuka, taa yetu tulonayo, giza hatujalifeka, bado lija mbio mbio, iweje takuwaka, giza litande chumbani.
Mashallah. Unahisi unawaambia nini wale ambao wote wana vipaji lakini wanaogopa kuonesha vipaji vyao?
Niwaambie, ushairi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine, na pia hufungua milango ya fursa, ukaweza kutengeneza vitabu na ukajiimarisha katika kumbi mbalimbali za ughaniji wa mashairi au kutengeneza vipindi mbalimbali za mashairi, na kama watatulia basi wajue ushairi ni pesa.
Labda kuna faida gani ambazo unazipata kupitia kipaji chako hichi au kazi yako hii ambayo unaifanya ya mashairi?
Mimi riziki yangu napata nikitakiwa kutunga kazi mbalimbali kupitia taasisi ya ofisi mbalimbali, napata malipo kwa kazi hiyo, na pia nikiwatumia watu wangu wa kughani, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi nimekuwa mtu mzima, sighani tena majukwaani, lakini pia naweza kupata income ama kipato chochote kulingana na huu ushairi. Kwa hiyo niwaombe tu vijana wazitumie fursa. Ushairi ni pesa, ushairi ni tija na una manufaa yake kwa kweli, na pia ni burudani kama zilivyo burudani nyingine.
Unahitaji kuambia nini sasa hivi wapenzi watazamaji wa Sema Africa Media TV?
Napenda tuwafuatilie vipindi, waone nyanja mbalimbali zinazotangazwa na Sema Africa TV kwa maendeleo yao.
Asante sana.
Asante sana, karibuni tena sana skuli ya sekondari Kiponda.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, nilikuwa na miongoni mwa washairi ambao wanafanya vizuri katika tasnia yao ya mashairi. Sina la ziada, nikutakie mchana mwema, na pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Sema Africa, na kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kujifunza mengi zaidi. Asante.